Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, leo tuko hapa katika soko la Kwerekwe, miongoni mwa masoko ambayo yanatoa bidhaa na sisi walaji tunapata kupitia hapa, lakini pia kuna wahangaikaji, wachakalikaji wengi. Nia na madhumuni tumefika hapa kuweza kuangalia mazingira ya soko yako vipi, na kama unavyocheki hapa hali si shwari zaidi. Hebu tuoneshe vizuri hapa. Hali si shwari. Tatizo hili naambiwa na wadau ni kuna bomba la zao ambalo limetiririsha maji. Tutajaribu kutafuta wahusika, lakini niko na wadau hapa ambao tunazungumza nao. Kwema?
Kwa mahali vipi?
Salama?
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Lete mpya.
Wanakuita nani wewe?
Naitwa TXJ4.
Sawa. TX, hebu tuambie nini ambacho kinawasumbua hapa?
Hapa ni maji ya zao hapa, maana tukera sana. Maji yanapotoka inakuwa tafulani hapa.
Na uongozi mshaupa taarifa au inakuwaje?
Uongozi hatujaupa taarifa.
Kwa nini?
Muda wa kwenda kule hatujaupata.
Kwani wenyewe hawaji mpaka muende?
Wanapita hapa lakini ndo wanaona hali kama wanapita wanaenda zao tu.
Kwa hiyo eneo kote huku tatizo.
Na
Yaani tatizo liko hapa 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 barabarani au?
sehemu zote ukipita huku huku nyuma maji yanamwagika tu, akitoka huku nyuma napo vile vile.
Opa, kule kuna nini? Kina mama ntilie wanaendelea na shughuli zao.
Naam.
Changamoto nyingine ni nini hapa?
Changamoto mimi naona ni haya maji tu kwanza.
Oya bro, atuambie hapa. Kwema?
Wema, habari vipi?
Safi, wanakuita nani wewe?
Mimi kwa majina naitwa Meshack Samuel aka Sharks Boy.
Shaski Boy. Hebu tuambie nini hapa tatizo?
Hapa tatizo mjomba ni kwamba kwanza mazingira hapa si mazuri. Ukiangalia mitaro inachizika sana maji. Na hapa nimepita asubuhi pale mbele ya soko pale katikati ya saa ya lami pale mtaro unatiririka maji yani. La pili, mazingira ya barabara sio mazuri. Gari zinakuja na mizigo hapa lakini mizigo inadondoka, ikinama kidogo mizigo inadondoka. Kwa hiyo mazingira sio mazuri. Wakati ukiangalia mtu alipishwa ushuru kama kawaida. Akipaki gari analipishwa ushuru lakini mazingira hayatengenezwi. Kwa hiyo inakuwa ni kero mojawapo.
Vipi mkuu wa soko anafika huku?
Anafika kila mara anazungukia hapa. Taarifa anayo hasa, anajua kila kitu. Lakini ndo hawatengenezi. Kwa hiyo hatuwezi kujua inakuwa vipi yani. Je, ni manispaa ndo haitendei haki kwamba watu watengeneze au ni vipi? Lakini watu hela wanatoa kama kawaida.
Hela wanatoa kama kawaida.
Kama kawaida ushuru, mtu akija hapa akipaki gari anachajiwa ushuru yani. Gari ikija hapa na mzigo ushuru anatoa, lakini mazingira hayatengenezwi. Hasa sijui tatizo ni nini yani? Sijui ni serikali au ndo manispaa, hatuelewi nini tatizo yani.
Na mshakaa na hao watu wa manispaa labda kuomba wapatie elimu kidogo mjue nini hii kodi inaenda wapi au mambo yako vipi?
Kwa kweli hapo mjomba, hatujawahi au mwandishi wa habari hatujawahi kuwahoji au kuwauliza kwamba hizi hela zinaenda wapi. Isipokuwa mtu kianza kumuuliza cha msingi kwamba atakwambia kwamba usinifundishe kazi, wewe cha msingi toa ushuru, mengine usiyafuatilie. Kwa hiyo watu nyima nguvu ya kuendelea kuhoji mengi yani zaidi. Tunashindwa kuhoji vipi yani?
Eneo hili kama mnavyoliona ni chafu na haliridhishi kabisa kwa mazingira ya kawaida, hususan kufanya shughuli hizi za biashara. Tumeambiwa tatizo kubwa hapa ni manispaa, hususan wao ndio wanahusika na swala hili, wanalipwa fedha lakini hawafanyi ukarabati ambao unatakiwa hapa. Na tumeona nje pale mazingira ni machafu kweli kweli na hayaridhishi, lakini tumekuja ndani hapa kama unavyotazama vyakula vinapikwa huku, lakini bado kuna changamoto kubwa sana ya uchafu. Tuko kwenye harakati za kumtafuta mkuu wa soko tuweze kuongea naye. Sisi kama Mazingira TV Sajuki tumefika hapa ili kuweza kujua kwa namna gani nini ambacho kinaendelea. So tunaendelea kumtafuta mkuu wa soko ili tuendelee kuzungumza naye zaidi kuhusiana na swala hili.
Mimi naitwa Sharif Ali Sharifu, mkuu wa soko la Mwanakwerekwe kwa sasa, na majukumu yangu, miongoni mwa majukumu yangu ni kumanage soko.
Na vipi unawatembelea hawa wafanyabiashara ambao wanakuwa na hizi changamoto?
Kwa kawaida si bosi ambaye mimi ninakaa kwenye kiti nikazunguruka kwenye kiti, hapana. Kwa kawaida yangu mimi kwa mara tatu mara nne kwa siku sikai ofisini, naranda kuangalia changamoto, kuangalia matatizo, kuangalia nini ambacho kinafanyika kwa wafanyabiashara na soko kwa ujumla. Na ndio maana hata mlipokuja asubuhi hamjanikuta ofisini. Wajibu wangu mimi nikifika asubuhi tu kwanza nile round soko lote nzima kuangalia nilivyolia cha jana wakati naondoka saa 1 za usiku, lipo katika hali ile ile au kuna mabadiliko.
Sawa, kumekuwa na changamoto kama mbili. Changamoto ya kwanza tumeiona ni baadhi ya watendaji kuchelewa kufika Kwenye maeneo yao ya kazi. Lakini pia changamoto kubwa ambayo inazungumzwa na wananchi ni uchafu wa soko, ili hali watu wanaendelea kukusanya ushuru. Tuanze hili la uchafu, kwako unalitambua?
Changamoto ya uchafu katika soko ni jambo ambalo haliepukiki kwa sababu ni soko la minada, soko linafanya biashara, magari ya mizigo yanashuka. Kwa hiyo ni jambo ambalo haliepukiki, ila kwa ajili ya kulitatua hilo, kama manispaa tumejipanga kwamba kwa siku tunafagia soko mara mbili, na muda ambao labda soko linakuwa chafu ni muda kuanzia saa 12 ambapo tunaamka asubuhi mpaka mida ya saa 6, kwa sababu mida hiyo ni muda ambao wafanya biashara wanafanya shughuli zao. Hatuwezi kuingia sisi kufanya usafi huku kuendelea kuchafua mazingira na mavumbi kuweza kuathiri wananchi wetu. Kwa hiyo tunasubiri mpaka mida kuanzia saa 7 kidogo wananchi ishaanza kufanya biashara zao ishapungua, ndipo tunaingia kwa ajili ya kufanya usafi. Awamu zetu za kufanya usafi ni tunafanya saa 7 na mwingine awamu ya pili tunaifanya saa 11 za jioni, kwamba tunaamini kwamba hata ile magari ya mizigo ambayo yanashusha jioni tayari ishafika, ishachambua vitunguu vyao, na ndio maana asubuhi akifika na kwa soko linakuwa safi kabisa.
Na kuna hili swala la maji kutiririka, kuna mitaro ambayo imezibuka, maji yanatiririka ovyo. Haya hamuoni kama yanaleta athari? Na tumezungumza na wananchi, wao wanasema tatizo kubwa ni ZAWA mipira yao kupasuka. Nyinyi kama uongozi wa soko mmechukua jitihada yoyote kuwasiliana na watu wa ZAWA?
Kama uongozi ni kweli tunajua kwamba baadhi ya mitaro ni mibovu, hata miundombinu ya maji, mitaro ambayo inapitisha maji taka pia. Ila sisi kama manispaa, kama uongozi wa manispaa, toka tulipokabidhiwa hili soko, kwa sababu mwanzo lilikuwa chini ya manispaa ya mjini, na sisi hapa tumeingia kama takriban mwezi mmoja na nusu toka tuingie hapa, tunazipokea hizi changamoto na manispaa yetu sasa hivi ndipo tunaanza kuzifanyia kazi. Sio hilo tu, hata maji safi na salama kuyapata kwa uhakika bado ni changamoto, kwa sababu maji ya ZAWA yanatoka pengine saa 12, saa 1 za usiku mpaka saa 12 za asubuhi yameisha.
Bado ni changamoto.
Ila kwa sababu tumeweka storage za maji ndizo ambazo zinasaidia angalau kusurvive kwa kipindi kicha, lakini maji bado ni changamoto. Tumewasiliana nao ZAWA, na jana mafundi wetu au makandarasi zetu ya manispaa wamekuja kupima kuangalia uwezekano wa kuitatua hii changamoto ya maji, ikibidi hata kama kujenga kisima au kuongeza hozi kuweza kustore yale maji muda ule ambao saa 12 hapo yanakuwa yanatoka.
Watoe hofu wafanyabiashara na wananchi ambao wengi tunategemea chakula cha kutoka hapa sokoni. Wengine wanapoona hizi hali, mfano tumetembelea eneo moja la kina mama wanafanya biashara ndani kule, ni pachafu hatari sana. Hebu watoe hofu wananchi na pamoja na wafanyabiashara wote.
Wafanya biashara kwanza ni wajibu wetu, ni wajibu wetu kama Rais anavyosema, kila mmoja kwa maeneo yake adumishe usafi. Wasiachie manispaa tu kwamba ndo jukumu lao kuu. Ndio jukumu lao kuu manispaa ni kufanya ni usafi na kushanya mapato, lakini mwananchi kama mwananchi na yeye anapaswa kuchukua wajibu ule kwenye eneo lake husika, asafishe. Manispaa si iwe kwetu kazi rahisi kupita kuchukua zile taka zao ambazo wanazikushanya. Soko ni kubwa, wasafishaji kidogo ni changamoto kwetu, na wafanya biashara ni wengi. Kwa hiyo to play role sote kwa pamoja kuweza kufanya usafi katika maeneo yetu, kwa sababu kwa mfano kama mamalishe au fanya biashara, mtu kwenye eneo lake chafu kweli aje mpaka aje manispaa? Kwa nini asijiengeze kusafisha, ampe kazi manispaa kuchukua tu?
Kwani hamna tozo ambayo mmeweka kwamba eneo likiwa chafu labda mtu afungiwe au inakuwaje?
Sasa hizo ni changamoto ambazo kwa sasa tunaziandaa kwa ajili ya kuona kila mmoja kwenye eneo lake, tukipita ni chafu hajafagia, maana bora iwe kwamba kafagia hatujapita kuziondoa, lakini awe kasafisha. Kwa yoyote yule ambaye kwenye eneo lake ni chafu, tunafanya uwezekano wa tunapanga, tunatunga sheria ambazo zitamdhibiti mfanyabiashara yoyote ile kuhakikisha eneo lake linakuwa safi.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Sajuki, umemsikia mkuu wa soko amezungumza mengi sana, lakini kubwa ni kuonesha namna gani yeye alivyojidhatiti vizuri kabisa kuhakikisha soko hili linakuwa safi. Na kama unavyoona wafanyabiashara bado wanaendelea na shughuli zao, na changamoto kubwa ameizungumzia ambayo bado ipo, hata hii mitaro inayopitisha maji taka bado imekuwa ni changamoto katika eneo hili la soko. Wafanyabiashara bado wanapigania eneo lao, lakini mkuu wa soko ameweka sawa kabisa. Sisi tutaendelea kukuhabarisha kuhusiana na habari hizi zinazohusiana na mazingira, na tumesema mazingira ni pana zaidi, so mazingira ya soko pia na yenyewe ni muhimu zaidi. Najua watu wazawa Tayari wamesikia, najua pia watu ambao wanahusika, watendaji wengine ambao wanamsaidia mkuu wa soko na wenyewe wamejua nini ambacho kinaendelea. Mimi ni Johnson Daba, mpiga picha alikuwa ni Himidi Omar Himidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.